Habari ya leo tena, ndugu watafuta njia wa darasa la Kiongozi. Nazungumza na vijana wa miaka 15 ambao wako katika darasa la Kiongozi. Nawakaribisha katika darasa la leo. Darasa la leo litakuwa na somo zuri ambalo lina kichwa kinachosema Hekalu la Patakatifu. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Shabatu Nicholas kutokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbweni Beach. Karibuni sana katika darasa la leo. Kabla ya somo niwakaribishe tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi tena. Tunakushukuru kwa kipindi hiki kizuri na somo zuri ambalo umetuandalia katika siku ya leo. Tunaomba uweze kutupatia hekima, uweze kutusaidia tuweze kujifunza somo hili na kulielewa. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaingia katika somo hili ambalo kwa sasa tutakuwa tunatumia mtandao kuweza kujifunza masomo haya ya watafuta njia. Lakini leo kama nilivyokwisha kuwaambia hapo mwanzoni, tunazungumzia mada ya hekalu la patakatifu, na imani kwamba nazungumza na vijana wa watafuta njia katika darasa la watafuta njia, darasa la Kiongozi, vijana wenye umri wa miaka 15. Hao ndio somo hili linawalenga hasa zaidi. Lakini kabla ya kuanza somo letu, hebu tuzingatie haya kama ambavyo tumekuwa tukipata maelekezo kutoka katika mamlaka husika mara kwa mara, na tumeamua kutumia njia hii ya masomo haya ya YouTube ili tuweze kuwafikia watoto na wanafunzi wengi wa watafuta njia walioko majumbani. Zingatia mambo haya ambayo yanafuatia hapo. Zingatia kwamba kuna ugonjwa wa corona ama COVID-19, na ili kujikinga na ugonjwa huo hakikisha unazingatia kunawa mikono yako mara kwa mara. Hakikisha unanawa mikono yako ili kuepuka maambukizi ya COVID-19. Lakini jambo la pili, tumia vitakasa mikono ama kwa lugha ya Kiingereza tunaviita sanitizer. Mara kwa mara kumbuka kutumia sanitizer kwa ajili ya kujiepusha na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Lakini hakikisha unavaa barakoa ama maski mara unapoweza kutoka nje ya nyumbani. Hakikisha unavaa maski ama barakoa kwa lugha ya Kiswahili tunaita. Jambo lingine, tunasalimiana mara kwa mara. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono, maana hiyo ni njia mojawapo inayoweza kusaidia kuambukiza wengine. Kwa hiyo hakikisha usishikane mkono na mtu yoyote mara unapopata fursa ya kusalimiana naye. Alafu hakikisha unakaa umbali wa mita 2 na mtu mwingine pale unapokutana naye, weka umbali kidogo, mita 2 ama futi 6. Ndivyo vipimo ambavyo unaweza ukaepusha maambukizi haya ya corona. Lakini pia epuka mikusanyiko, usitoke kwenda sehemu mbalimbali zenye mikusanyiko ya watu wengi. Hakikisha unakaa nyumbani unajisomea kama ambavyo unapata masomo haya kupitia kwa njia hii ambayo tunaitumia. Lakini jambo kubwa zaidi, hakikisha unaomba kila wakati kwa ajili ya wale ambao wamepatwa na gonjwa hili. Endelea kuwaombea, endelea kuombea taifa na ulimwengu mzima, Mungu aweze kuepusha janga hili. Lakini omba kwa ajili ya wale ambao wamepoteza ndugu zao kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Leo tuna mada hii inayosema hekalu la patakatifu. Katika Biblia yako fungua katika sura ile ya 25 ya kitabu cha Kutoka, ambayo fungu hili la 8 linasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kama tunavyofahamu, Mwanzoni Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, alimpa masharti, lakini mwanadamu alishindwa kufuata masharti yale ya kutokula matunda ya mti ambao aliambiwa asiule, na hatimaye kwa udanganyifu wa shetani kupitia kwa nyoka, mwanadamu aliweza kula matunda haya na hatimaye mwanadamu akafukuzwa katika bustani ya Edeni. Lakini hapo kabla Mungu alikuwa anakutana na wanadamu ana kwa ana. Bahati mbaya, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, basi kulikuwa na ukuta ambao upo kati ya Mungu na mwanadamu, ambao palihitajika kitu kufanyika ili kuweza kumkutanisha ama kufanya upatanisho huu wa mwanadamu tena na Mungu wake. Kwa hiyo Mungu aliandaa utaratibu mpya wa kufanya ibada ambao ulikuwa unamsaidia mwanadamu kukutana na Mungu, na mwanadamu akaanza kutoa kafara za wanyama. Na hapo kama unavyoona, hawa ni watoto wa Adamu na Hawa ambao ni Kaini pamoja na Habil, wako hapo kwa ajili ya kutoa kafara. Lakini ilipofika wakati Musa akiwa na kundi la wana wa Israeli katika mlima Sinai, Mungu alimpa maelekezo ya kujenga hekalu, maana wanadamu wameonekana wako wengi. Basi akaandaa utaratibu mzuri wa hekalu la patakatifu ambalo sasa mwanadamu atakuwa na nafasi ya kwenda kutubu makosa yake, na hekalu hilo lazima kuwe na makuhani ambao watakuwa wanasimamia taratibu zote za ibada katika hekalu hilo. Na Musa alipopewa maono hayo namna ya kutengeneza hekalu kama ambavyo umeona katika sura ya 25 ya Kutoka, basi ndipo Musa akaja akawakusanya wana wa Israeli akiwashirikisha katika jambo hili, katika kujenga hekalu hili. Na hekalu hili, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa katika safari yao, bado walikuwa katika safari ile ndefu, basi walipaswa watengeneze hekalu ambalo linaweza kuhamishika, linaweza kubebwa. Wanapohama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, basi wanaweza kulibeba hekalu lao. Na watu wa Mungu wakajitolea vyombo vya dhahabu na vitu vingi sana kwa ajili ya kujenga hekalu hili la patakatifu. Na palikuwepo na fundi stadi ambaye alifahamika kwa jina la Bezalel. Bezalel ndiye aliyehusika katika kutengeneza hekalu lile kwa maelekezo ambayo Musa aliyatoa, maelekezo yaliyotoka kwa Mungu, naye akalifanya vile vile kulingana na maelekezo ambayo Musa alimpatia kutoka kwa Mungu. Hapo anaonekana akiwa anafanya baadhi ya samani za hekalu lile. Hekalu hili lilijengwa lenye urefu wa futi 150 na upana wa futi 75 kama unavyoona, na ule urefu ulikuwa na nguzo 20 ambazo zimeshikiliwa na ukuta ambao unaonekana ukuta mweupe, lakini upande wa upana wake kulikuwa na nguzo 10. Na katika upande wa mashariki ndipo lango la kuingilia katika hii hema ya patakatifu lilipokuwepo. Lango lile lilikuwa lina pazia ambazo zimeshonwa kwa kitambaa laini chenye rangi ya samawati ama bluu na rangi ya zambarau pamoja na rangi nyekundu. Na unapoingia katika hekalu hilo, basi makuhani ndio walikuwa wanaonekana wakiwa wanafanya shughuli za shughuli katika hekalu hili. Na makuhani kama tunavyofahamu walitoka katika kabila moja tu, kabila la Lawi. Na ndani ya ua huo ambao ulijengwa, basi kulikuwa na kitu cha kwanza, samani ya kwanza ambayo inaonekana hapo ni madhabahu ya kuteketeza. Madhabahu hii ilitengenezwa kwa miti, lakini pia wakaifunika na dhahabu, na sio dhahabu hivyo, waliifunika na shaba ili iweze kuzuia ile miti isiweze kuungua, na ilitengenezwa vizuri kwa ustadi wa hali ya juu. Na kisha madhabahu hii ilikuwa inatumika wakati ambapo mtu yoyote ametenda dhambi anapokuja hekaluni kwa ajili ya kutoa dhabihu ili aweze kusamehewa dhambi zake, basi anakuja na mnyama. Anaweza akaja na ng'ombe au anaweza akaja na mbuzi ama anaweza akaja na kondoo kwa ajili ya kutoa dhabihu pale. Lakini kwa yule ambaye hana uwezo kabisa, uwezo wake ni mdogo, anaweza akaja na ndege. Ndege huyu anaweza akawa njiwa, akaja naye kwa ajili ya kutoa kafara. Na anapokuja kutoa kafara, basi anakutana na kuhani, na kuhani anafanya hiyo kafara pale. Kisha kuhani anakwenda kuingia katika chumba cha patakatifu, ambapo kabla ya chumba hicho anakutana na birika ya kunawia mikono kama inavyoonekana hapo. Kisha akimaliza anaingia katika chumba cha patakatifu. Hekalu hili kama unavyoona, makuhani hao walikuwa wanaonekana hapo wakitoa kafara ile ambayo kila mwanadamu kila siku alikuwa anakuja hapo kwa ajili ya utaratibu huo. Lakini ukiangalia ndani ya ua huu wa nje kulikuwa na jengo ambalo limetengenezwa, nalo pia lilikuwa jengo ambalo linaweza kubebeka, na jengo hili lilikuwa ndilo jengo lenyewe la patakatifu, na lilitengenezwa kwa miti mizuri imara, na likatengenezwa vizuri na pazia zake kama unavyoona zenye rangi ya zambarau pamoja na rangi ya samawi unavyoona hapo. Na juu ya jengo hili kulifunikwa katika paa lake, walifunika kwa kutumia vifaa vifuatavyo. Walitumia kitambaa chenye rangi ya zambarau laini cha zambarau, lakini waliweza kukishona pamoja na manyoya ya mbuzi, alafu wakaunganisha pamoja na ngozi ya kondoo, alafu juu yake wakaweka ngozi ya mnyama yenye rangi inayoitwa rangi ya hudhurungi, au wanaita jina la Kiingereza nimelisahau kidogo, lakini rangi hii inaonekana kama rangi ya bluu kama unavyoona hapo juu. Mfuniko wake ukaonekana kwa juu jinsi ambavyo unaonekana. Lakini chumba hiki unachokiona kiligawanywa mara mbili. Kilipogawanywa mara mbili kikaonekana kuna vyumba viwili, chumba kimoja kidogo na chumba kimoja kikubwa. Chumba kikubwa ni chumba ambacho kinaitwa patakatifu. Alafu chumba cha pili ni chumba kinachoitwa patakatifu pa patakatifu ama patakatifu zaidi. Sasa unapoingia katika chumba cha kwanza, chumba cha patakatifu, utakutana na vifaa kama unavyoona. Ukiingia upande wa kulia utakutana na meza ambayo ina sahani, ina bakuli, ina beseni na vyombo vingine ambavyo viko hapo juu, lakini kuna mikate 12 iliyowekwa pale inayowakilisha kabila 12 za Israeli. Na meza hii ilitengenezwa kwa mti wa mshita, ama tunaita mti unaofahamika kwa jina la Kiingereza acacia tree. Na mti huu ukafunikwa na dhahabu, na meza hii ikatengenezewa sehemu za kubebea pembeni kama unavyoona miti hiyo inaweza kuhamishika. Alafu upande wa kulia, upande wa kushoto, meza ilikuwa upande wa kulia, upande wa kushoto palikuwa na kinara ambacho kimewekwa hapo. Kinara hicho kilikuwa kina taa 7. Kinara hicho kilikuwa kinawashwa kila siku asubuhi na jioni kwa ajili ya kuangaza katika chumba kile cha patakatifu. Na katikati ya hiki chumba ukiwa unaelekea katika chumba cha pili cha patakatifu zaidi ama patakatifu pa patakatifu, kuna madhabahu nyingine. Madhabahu hii imetengenezwa kwa mti wa mshita, lakini ilifunikwa kwa dhahabu na inaonekana pia nayo ina sehemu zake za kubebea. Lakini madhabahu hii sio ya kuteketeza, bali ni madhabahu ya kufukiza uvumba. Walikuwa wanachukua uvumba, wanachanganya na mafuta pamoja na manukato, kisha wanachoma katika madhabahu hii, na chumba cha patakatifu kinakuwa na harufu nzuri wakati wote. Kila siku asubuhi na jioni walikuwa wanafanya utaratibu huo wa kuchoma, wa kufukiza uvumba pamoja na mafuta pamoja na manukato ambayo yalikuwa yanawekwa katika madhabahu hiyo. Pale nje kama tulivyoona, hicho chombo unachokiona hapo ni birika ambalo alikuwa anatumia kuhani wakati anapoingia katika chumba cha patakatifu, na birika hili lilikuwa linatumika Kwa ajili ya kunawia miguu pamoja na mikono. Kuhani anapoingia katika chumba cha patakatifu lazima ajitakase kwanza kabla hajaingia katika chumba hiki cha patakatifu. Na hii kama unavyoona ni ile madhabahu ya kuteketeza ndiyo inayoonekana hapo, na yenyewe imetengenezwa inafaa kubebeka, kuhamishika. Unaoona hapo, hawa ni makuhani. Makuhani wamevalia mavazi yao meupe, lakini pia hapo wameshika mnyama ambaye anaonekana ni kondoo kwa ajili ya kumpandisha hapo na kumchinja kwa ajili ya kumteketeza. Na hatimaye wakishamchinja, kuhani mkuu anachukua damu ambayo anaichukua kwenye chombo, kisha anaingia katika chumba cha patakatifu, na kabla ya kuingia ananawa mikono pamoja na miguu. Akifika patakatifu anachukua damu ile na kuinyonyeza katika kuta za patakatifu. Kila siku ibada hii ilikuwa inafanyika katika eneo hili, kwamba kila ambaye ametenda dhambi lazima aje kwa kuhani na kumweleza, na kisha akimweleza basi anakuja na mnyama, na mnyama yule sharti aweke mikono juu ya mnyama yule, kisha mnyama huyu ndiye dhambi zile zinahamishwa kwenda kwake. Mnyama huyu alikuwa anamwakilisha Yesu Kristo ambaye aliangikwa msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita na amechinjwa kwa ajili ya wanadamu wote duniani. Kwa hiyo mnyama huyu alikuwa anamwakilisha Yesu Kristo, mwana kondoo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Lakini kuhani mkuu ambaye alikuwa anafanya huduma katika chumba hiki, katika hekalu hili, naye pia anamwakilisha Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo sasa hivi tunavyozungumza yuko mbinguni, anatuombea sisi wanadamu, na sisi wanadamu tunaomba kwa jina lake kupitia kwake, na kisha yeye anatuunganisha kati sisi na Mungu wa mbinguni. Maana sisi wanadamu tumetenda dhambi tangu dhambi ilipoingia pale Edeni, basi sisi hatuna namna nyingine pasipo Yesu Kristo kutuunganisha, basi hatuwezi kuwa na upatanisho na Mungu wetu. Basi kwa tukio hili ambalo lilikuwa linafanyika hapa kila mwaka, linafanyika mara moja, kama unavyoona tayari mnyama ameshateketezwa na kuhani mkuu yuko pale anatazama. Lakini kuhani alikuwa na mavazi. Kila kuhani alikuwa ana mavazi yaliyotengenezwa kwa kitambaa laini cheupe. Hayo ndiyo mavazi ambayo makuhani wote walikuwa wanavaa. Kama unavyoona vazi hili linalotokezea hapa chini na huku kwenye mikono, ndilo vazi makuhani wote walikuwa wanavaa. Lakini kuhani mkuu peke yake, yeye alikuwa anavaa vazi la ziada kama unavyoliona hili vazi lenye rangi ya samawati ama rangi ya bluu. Lakini vazi hili halikuwa refu kama lile lingine, lilikuwa ni fupi, lakini pia lenye kutengenezwa, kufungwa kengele ambazo zinaonekana hapa chini. Kengele hizi zilikuwa ni kwa ajili ya kumsaidia kuhani anapoingia katika chumba cha patakatifu, kwa sababu hapaswi kuingia akiwa mchafu, lazima ajitakase. Lakini kama ikitokea akaingia akiwa hakujitakasa, atakufa. Na kwa sababu atakufa, lazima wanadamu walioko nje na wale makuhani wengine watambue kwamba huyu kuhani, je, yuko hai ama amekufa. Ili kutambua yuko hai ama amekufa, watasikia hizi kengele zikipiga kelele. Lakini wakisikia kwamba hizi kengele zimenyamaza, basi watatingisha kamba na kutambua kwamba basi kumbe kuhani ameshakufa. Na kwa sababu hakuna yeyote anayepaswa kuingia ndani ya hekalu, akienda kule ndani ya hekalu lazima naye atakuwa amekufa. Lazima wamvute kumtoa nje, kisha watachagua kuhani mwingine mkuu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo mahali hapa patakatifu palikuwa ni patakatifu kweli, hapatakiwi uchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo vazi hili lilikuwa analivaa, kisha kengele hizo zinamsaidia akiwa ndani, zile hizo kengele zikiwa zinapiga kelele, basi walioko nje wanafahamu ya kwamba kuhani yuko hai. Lakini pia alikuwa anavaa kitu kinaitwa naivera, ambacho anavaa hapo katika kifua chake, na kimefungwa hapo katikati kiunoni, lakini pia kimeshikiliwa na mawe mawili yaliyoko katika mabega yake. Mawe haya kama unavyoyaona. Lakini kuhani huyu alikuwa na kitu anachovaa usoni katika paji lake, anakifunga hapo, chenye maandishi ya Kiyahudi. Lakini pia alikuwa ana kifuani kwake ana kibao ambacho kimevaliwa pale kifuani kwake, na hiki kilikuwa kina mawe 12 ya thamani sana ambayo yalikuwa yanavaliwa katika kifua chake. Haya mawe 12 yalikuwa yanawakilisha kabila 12 za Israeli. Na mawe haya yalikuwa na majina yafuatayo. Jiwe la kwanza lilikuwa hapa juu unavyoona, lilikuwa linaitwa akiki. Na jiwe la pili lilikuwa linafahamika kwa jina la yakuti ya rangi ya manjano kama unavyoliona. Alafu jiwe la tatu hili hapa linaitwa baharamani. Jiwe la nne unaloliona hapa linaitwa zumaridi. Na jiwe la tano hili lililoko hapa katikati linaitwa yakuti samawi. Alafu jiwe la sita ni almasi. Jiwe la saba hili linaloonekana kama rangi, kwa rangi nyekundu linaitwa hiakinto. Alafu jiwe hili hapa katikati linalofuatia linaitwa akiki nyekundu. Alafu jiwe hili ambalo linaonekana kwa rangi ya zambarau linaitwa amethisto. Alafu katika ile safu ya mwisho, safu ya nne, kuna jiwe hili hapa ambalo linaitwa zabarajadi. Jiwe hili la 11 linaitwa shoham, na jiwe la 12 na la mwisho linaitwa yaspi. Hayo ndiyo mawe yalikuwa hapo katika kifua chake. Lakini haya mawe yalikuwa yanatumika sehemu moja. Anapoingia katika chumba kile, chumba cha patakatifu zaidi ama chumba cha patakatifu pa patakatifu, ambacho chumba hicho anaingia mara moja kwa mwaka. Na kwa sababu kila siku alikuwa analichafua hekalu kwa dhambi za wanadamu ambao damu ya kondoo ilikuwa inamwagika pale katika madhabahu ya kuteketezwa, na kisha damu ile inaenda kunyunyizwa katika hekalu la patakatifu pale ndani, na kisha kila siku damu zinachafua hekalu lile. Basi mara moja kwa mwaka kuhani huyu ataingia katika chumba cha patakatifu zaidi. Na alikuwa anaingia hapo, anafanya mambo mawili. Cha kwanza anafanya utakaso wa hekalu. Hekalu lazima litakaswe kwa sababu dhambi za wanadamu ambazo zilikuwa zinachukuliwa na ile damu ya mnyama kila siku kuingia katika hekalu, katika chumba cha kwanza cha patakatifu, zilikuwa zinachafua hekalu. Na kwa sababu hiyo basi, siku hiyo ni ya kutakasa hekalu. Na kwa sababu ni siku ya kutakasa hekalu, ndiyo siku pia ya kufanya upatanisho wa wanadamu na Mungu. Na kuhani mkuu huyu ndiye alikuwa ni kiunganishi cha kufanya upatanisho wa wanadamu pamoja na Mungu wao. Lakini siku hiyo anapoingia kule ndani, wanadamu walioko nje pamoja na makuhani wengine wanaambiwa wanapaswa kutubu dhambi zao. Maana anapotoka, akitoka basi kuhani huyu, kama kuna mtu ambaye hakutubu dhambi zake, huyo mtu hukumu yake ni kifo. Na kwa sababu hiyo, huku nje makuhani wengine wanakuwa wameandaa mnyama ambaye tunamfahamu kwa jina la mbuzi wa Azazeli. Na mbuzi huyo ameandaliwa, mbuzi huyo akiwa ni kiwakilishi cha shetani ambaye ndiye mtawala wa dunia hii, ndiye aliyewaingiza wanadamu katika janga hili la dhambi hapa duniani. Kwa hiyo basi, mwanadamu ambaye atakuwa hajatubu dhambi zake, yeye pamoja na mbuzi wa Azazeli ambaye ni shetani, hukumu yao ni moja. Na kama unavyofahamu ni kwamba mwisho Yesu atakaporudi Akirudi kama kuhani mkuu kutoka katika kile chumba cha patakatifu zaidi alipokuwa akituombea, anapotoka nje akija hapa duniani, basi mwanadamu ambaye hakuweza kutubu dhambi zake hataweza tena kutubu dhambi zake, na hatimaye matokeo yake yeye pamoja na shetani adhabu yao ni kifo. Lakini mbuzi wa Azazeli yule, kuhani mkuu anapotoka katika kile chumba cha patakatifu zaidi, kwa sababu ameshalitakasa hekalu, anakuja kuweka mikono yake juu ya mbuzi wa Azazeli, kwa maana kwamba dhambi zote ambazo zilitendwa na wanadamu kwa mwaka mzima zinahama na zinaondolewa kwenye hekalu lile na kupelekwa kwa shetani huyu ambaye ni kiwakilishi cha shetani, mbuzi wa Azazeli. Tena mbuzi wa Azazeli anachukuliwa kupelekwa porini. Huko atakaa kwa muda kidogo akiwa peke yake, na akiwa huko peke yake, basi itakuwa muda fulani atakutana na mnyama mkali, kisha atararuliwa na ndipo itakuwa mwisho wake. Maana yake ni nini? Mbuzi wa Azazeli ambaye anamwakilisha shetani, baada ya Yesu kurudi kutoka mbinguni, Yesu anaporudi kutoka katika chumba kile cha maombezi, akifika hapa duniani, shetani atakuwa katika kifungo cha miaka 1000. Hatakuwa na mtu wa kumdanganya, atabaki peke yake hapa duniani, hakuna mtu wa kumdanganya. Lakini baada ya miaka 1000 kuisha, basi hukumu yake itakuwa ni kifo milele. Basi kuhani mkuu yule anapotoka, kama ambavyo nimekwisha kueleza, basi linatendeka hilo jambo. Mwanadamu ambaye hakuweza kutubu dhambi zake, basi anachukuliwa mpaka porini, kisha anapigwa mawe naye anakufa. Katika chumba cha patakatifu zaidi ama patakatifu pa patakatifu, kuna vitu hivi vinavyoonekana hapa. Kuna sanduku la agano ambalo lilitengenezwa kwa mti ama mbao ya mshita, na lilipotengenezwa likafunikwa na dhahabu, na kisha wakatengeneza makerubi wawili waliofunika mbawa zao. Katikati yao, katika hizo mbawa zao, kipo kiti cha rehema. Lakini ndani ya sanduku hili la agano, ndani yake kuna mbao mbili ambazo Musa alipewa pale mlimani Sinai, mbao mbili zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe. Mbao hizi zilibeba amri 10 za Mungu, na kwa sababu amri hizi zinatutaka sisi tunaposhindwa kuzitii, adhabu yetu ni kifo, maana kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Basi juu ya hili sanduku la agano kuna kiti cha rehema ambacho sasa kinampa nafasi mwanadamu, hata kama ametenda dhambi, mwana kondoo anabeba dhambi yake, na anapobeba dhambi yake, basi huyu mwanadamu hawezi kufa tena. Matokeo yake anasamehewa. Kiti cha rehema hiki kiko kwa ajili ya kazi hiyo. Kama unavyoona ibada hii ikifanyika, basi utukufu wa Mungu unaonekana katika hekalu hili, inaonekana katika chumba kile cha patakatifu zaidi, kwa maana kwamba Mungu sasa ameweza kuwasamehe wanadamu hawa, na unaona wingu zito linashuka katika hekalu hili. Hivi ndivyo ambavyo taratibu za ibada zilikuwa zinafanyika katika hekalu hili la patakatifu. Hiyo ni ramani unayoiona hapo, ramani ya hekalu la patakatifu. Huu ni upande wa mashariki ambapo lango kuu la kuingilia katika hekalu hili la patakatifu lilikuwepo. Unapoingia hapa unakutana na madhabahu ya kuteketeza iko hapa, na makuhani walikuwa wanafanya kafara hapa ya kuteketeza kila siku. Kisha wanachukua damu ile wanaingia nayo katika hiki chumba cha patakatifu. Lakini kuhani mkuu kabla ya kuingia katika chumba cha patakatifu sharti anawe mikono yake pamoja na miguu, kuashiria kwamba anapaswa kuwa mtakatifu anapoingia katika chumba hiki. Anapofika katika chumba hiki, upande wake wa kulia Kuna meza ile kama tulivyoiona, meza ya mikate ya onyesho, ambayo hii ilikuwa pale juu yake kuna sahani, kuna bakuli na vyombo kadhaa, lakini kulikuwa na mikate 12 iliyokuwa imewekwa pale ikiashiria kabila 12 za Israeli. Lakini upande wake wa kushoto katika chumba hiki cha patakatifu kulikuwa na kinara chenye taa 7, ambacho kinara hiki kinawashwa taa zake na zinaangaza katika chumba hiki. Kinara hiki tafsiri yake ni kwamba basi nuru tulionayo ya neno la Mungu inaangaza katika ulimwengu wote. Tunapaswa kuibeba nuru hiyo iangaze katika ulimwengu, watu waione nuru hiyo kupitia katika maisha yetu kwa kulisoma neno la Mungu. Hapa kuna madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo ilikuwa inawekwa uvumba, mafuta pamoja na manukato, na harufu nzuri ilikuwa inaenea katika chumba hiki. Alafu kisha unaingia hapa, kuna pazia ambazo zinatenganisha chumba hiki. Hapa ndipo eneo ambalo kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, na sanduku la agano likiwa hapa, juu yake kukiwa na makerubi wawili waliofunua na kufunika mbao zao pale katika kiti cha rehema. Lakini pia ndani ya sanduku hili kulikuwa na amri 10 zilizoko kwenye zile mbao mbili ambazo Musa alipewa akiwa katika mlima wa Sinai. Basi hapo ndipo tumefikia mwisho wa somo letu la leo la patakatifu ama hekalu la patakatifu. Sasa niwakaribishe katika zoezi hili. Swali la kwanza linasema linganisha yafuatayo. Utaangalia mfano huo kama ambavyo unaona pale katika ule mfano inasema siku ya upatanisho. Inaonekana hapa siku ya upatanisho hii hapa inafananishwa na upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu katika upande huu. Sasa unatakiwa useme mwanakondoo, je, inamaanisha nini? Hiyo ni ishara, inamaanisha nini katika upande huu wa Yesu kwa ajili yetu? Somo hili linatufundisha namna ambavyo Yesu Kristo ametukomboa, ambaye ndiye mkombozi wetu. Na somo hili lilikuwa linafanyika miaka mingi iliyopita, tangu mwanadamu alipotenda dhambi mpaka Yesu alipokuja akaikomesha kafara hii, na hata siku ile alipokufa pale msalabani. Ndiyo maana pazia la hekalu lile lililokuwa linatenganisha vile vyumba viwili lilikatika, na hata yule kuhani aliyekuwepo pale kwa ajili ya kafara, biashara ya kutoa kafara iliishia pale. Kuanzia hapo sisi wanadamu tunafanya ibada na tunaomba msamaha moja kwa moja kwa Mungu wetu wa mbinguni, kwa maana Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu ametupatanisha. Kwa hiyo swali la kwanza linahitaji uweze kulinganisha ishara pamoja na maneno haya yaliyo katika Yesu kwa ajili yetu. Lakini swali la pili ni ramani ama mchoro unaoonyesha ramani ya hekalu la patakatifu na samani zilizoko katika hekalu hilo. Unapaswa kueleza hapo kama ambavyo unaona. Kila kitu ukieleze nini A, B mpaka H. Kwa hiyo hayo ni maswali ya leo ambayo nawaachia. Ukitaka kujibu maswali haya unaweza kuingia katika linki ambayo tumeitengeneza, tutairusha na kila mtu anaweza kujaza kupitia simu ambayo anatumia, kama ni simu ya mzazi, simu ya baba ama ya mama, unaweza kupata hiyo linki na kuweza kujibu maswali hayo. Lakini pia kama hutaweza kupata hiyo linki, unaweza ukaprinti mtihani huu, mzazi akaprinti kisha akampatia mtoto akajibu maswali haya, na kisha maswali haya ukisha yajibu unaweza kuyapiga picha na kuyatuma katika namba ifuatayo 0742573859. Ukituma majibu hayo, basi nasi katika somo linalofuatia tutawapatia majibu ya maswali haya, lakini pia tutawaambia wale waliofanikiwa kuyapata masomo haya vizuri na kuyajibu maswali haya kama ipasavyo. Bwana awabariki sana. Tuombe tunapofunga somo letu la leo. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa Sababu umekuwa nasi katika siku ya leo na kutufundisha namna ambavyo hekalu lako la patakatifu linaakisi wokovu uliotupatia sisi wanadamu wote. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuwa na vipindi vingine, endelea kutubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.